Masalia ambayo yatazikwa katika altare hii ni ya Mtakatifu Padre Pio ambaye alikuwa ni padre Fransiskani Mkapuchini, padre na mtenda miujiza. Mfuasi huyu mstahiki wa Mtakatifu Francisco alizaliwa mwezi wa 5 tarehe 25 mwaka wa 1887 kusini mwa Italia na kufariki mwezi Septemba 23, 968 San Giovanni Rotondo, Italia. Baada ya masomo ya upadre alipata daraja la upadre mwaka 910. Alifundisha na kuishi katika maisha ya sala, toba, Ekaristi Takatifu, ufukara, kuhudumia maskini, kutatua shida na kero za kijamii. Alianzisha hospitali ya faraja kwa watesekao na vikundi vya sala alivyoviita vitalu vya imani, akisisitiza upendo na amani. Akiishi katikati ya ulimwengu uliojaa mateso, siku moja katika mwezi Septemba, Padre Pio akisoma misa kanisani huko San Giovanni Rotondo alipata maono ya miujiza, ambapo alimwona mtu aliye na msalaba wa Yesu wenye madonda mabichi. Baada ya maono, Padre Pio aling'amua kuwa mwili wake ndio ulikuwa na madonda ya damu na kuwa sasa alikuwa amepokea stigmata. Inasemekana kuwa kuna nyakati Padre Pio aliweza kuwa sehemu nyingi kwa wakati mmoja akitenda kazi za wito wake. Baada ya kifo chake, Padre Pio alitangazwa mwenye heri mwaka 982 na kuwa mtakatifu mwaka 2002 Juni 16 na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Ni nini kilipelekea sisi kuchagua masalia yake? Kanisa la San Giovanni Rotondo kule Italia liko juu mlimani. Kanisa letu la parokia liko juu mlimani. Kwa maana hiyo, kama ambavyo aliona maono akiwa katika kanisa hilo ya kuwasaidia watu waliokuwa na shida mbalimbali na kuwasaidia watu kiimani waliokuwa na shida zao, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya mtakatifu huyu ambaye tutazika masalia yake katika altare hii, wale wote waingiapo katika kanisa hili na shida mbalimbali wakapate utatuzi wa shida zao kwa maombezi ya mtakatifu huyu. Na hivi pia tukiendelea kuombewa na Mtakatifu Ambrose Kibuka, msimamizi na mwombezi wa parokia yetu. Shahada au kibali maalum cha masalia ya kuwa ni halali kiko hapa na kimesainiwa na Jumuiya ya Fransiskani ambao walitoa masalia haya kule Roma. Masalia haya tuliyapata kwa kibali maalum baada ya kuomba kwa barua kupitia padre wa jimbo letu anayesoma kule Roma, Mheshimiwa Padre Alfred Fadhili Shirima, na alimkabidhi Mheshimiwa Sister Lorela Kiaruzi, mkuu wa shirika la Wamisionari wa Yesu kimataifa. Naomba usimame Mheshimiwa Mama. Asante.